Mbali na hayo, kaunti ya Busia imetajwa kuwa na idadi ndogo ya watu ambao wamejitokeza kuchanjwa dhidi ya virusi vya korona, ambao ni watu 1.8% pekee ya jumla ya watu kaunti hiyo. Serikali ya kaunti na washikadau inashirikiana kushinikiza watu kujitokeza kuchanjwa dhidi ya korona, ikizingatiwa Busia iko eneo hatari kwenye mpaka.
Kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika linaloendeleza hamasisho kuhusu chanjo ya COVID-19 kote nchini, kufikia sasa kaunti ya Busia imechanja asilimia 1.8 pekee ya wenyeji wake, hali ambayo ni hatari kwa wakazi. Baadhi ya maafisa kutoka shirika hilo, Dr. Christina Mwashari na Milka Kala, wametaja suala la dhana potovu dhidi ya chanjo hiyo na wametaka wenyeji kupuuza uvumi wa kupotosha ya kuwa chanjo hiyo ina madhara kwa mwili.
Kufikia wakati huu, kaunti hii iko na watu wachache sana ambayo wamechanjwa. Kulingana na data ambayo tuko nayo ni kwamba 1.8% ya watu katika kaunti ya Busia ndio wamepata chanjo zote mbili za COVID-19. Katika upande wa kuangalia coverage ya vaccination, huwa tunaangalia hasa watu ambao wamepata chanjo ya pili, kwa sababu ukipata tu chanjo ya kwanza hautakuwa umepata kinga kamili.
Yale majimbo mengine yanaendelea hivi kama Nairobi, Nyeri, wale watu wamejitokeza kwa chanjo wamekuwa kwa idadi ya juu sana. Zinaitwa myth. Kuna mambo kadhaa yameenea katika jamii, watu wakiambiwa eti chanjo iko na inadhuru watu, hii chanjo iko safe, haileti yale madhara watu wanasema.
Aidha, maafisa hao wameitaja kaunti ya Busia kuwa katika hali ya hatari zaidi ya maambukizi ya virusi vya korona kutokana na kuwa mpakani, huku wakiwarai wenyeji kuchangamkia zoezi la chanjo ili kuwa salama.
Kama namba yetu itasalia kuwa chini, ni kwamba unajua katika mpaka hatuwezi control mambo ambayo inafanyika katika nchi nyingine, na jinsi tujuavyo katika hali ya biashara tunatangamana sana na wenzetu kutoka nchi jirani. Hii pia ni main pathway ya kwenda katika nchi zingine na kuingia kutoka nchi zingine. Kwa hivyo watu wa Busia wako katika hatari kubwa zaidi kama hawataweza kuchukulia chanjo hili kwa njia ya makini.
Ndio maana tumekuja Busia County. Busia County na county za Western Kenya, zile zingine mnazifahamu, idadi ya watu wamepata chanjo ni ndogo sana. Tupate chanjo sote ili tuweze kutoa hizi maski. Na tena tumeona wale watu ambao hawapati chanjo hata maski hawavai. Sasa hiyo ni even more serious.
Usemi huo umeungwa mkono na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong, ambaye amewarai wenyeji wa kaunti hiyo kutumia fursa ya kupeana bure kwa chanjo hiyo, akiipongeza serikali ya kitaifa kutokana na mikakati yake ya kuboresha hospitali ya rufaa ya Busia.
Lakini nasema hii chanjo leo ambayo tunaendelea kupeana kwa watu wetu. Mimi nimerudi tu kutoka UK juzi, karibu siku 3 hii na zilizopita. Huko vaccination ya hii sio free, unalipa, na hapa mnapewa bure. Busia County mjitokeze kwa wingi mpate hii chanjo.
Naye afisa mkuu katika idara ya uhamiaji katika mpaka wa Kenya na Uganda mjini Busia, Meshack Weteka, amefichua kuwa maafisa wa kituo hicho wamechanja wote na kuwarai wenyeji kuitikia wito huo.
The Immigration Department, Your Excellency, I want to confirm that all the immigration officers vaccinated, wote wamekuwa vaccinated, all the two dosages, and we are proud of that. I want just to encourage the community, check what they are saying here seriously.
Daniel Siwa, Runinga ya Nyota.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake Daniel Siwa, sasa tunaelekea uwanjani.